Tani 400 za mizigo. Hii ni meli inayotarajiwa kumaliza adha ya usafiri katika mikoa na nchi zinazolizunguka Ziwa Victoria na kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi. Meli hii itaendeshwa na injini mbili kubwa za kisasa, mitambo ya kufua umeme, generators, pamoja na vifaa vya kuiokoa. Taarifa za meli. Abiria. Meli hii imegawanyika katika madaraja manne yenye uwezo wa kubeba abiria kama ifuatavyo. Daraja la uchumi litabeba abiria 834. Daraja la biashara litabeba abiria 200. Daraja la pili kulala litabeba abiria 100. Daraja la kwanza kulala litabeba abiria 60. Meli hii pia itakuwa na vyumba vinne mahususi kwa viongozi mbalimbali na vyumba viwili kwa ajili ya watu mashuhuri watakaosafiri na meli hii ya MV Mwanza. Hapa kazi tu. Kwa upande wa mizigo, meli hii ina uwezo wa kubeba mizigo tani 400 pamoja na magari madogo ya abiria 20, malori yenye shehena ya mizigo matatu na mizigo mingine ya abiria. Huduma ndani ya meli. Ghorofa ya kwanza ya meli itabeba abiria 420 ambao watapata taarifa zote zinazohusiana huduma zitolewazo ndani ya meli au taarifa zinazohusu kampuni ya huduma za meli. Aidha, kutakuwa na huduma ya mgahawa, sehemu ya mapumziko yenye runinga na huduma ya maliwato safi kwa ajili ya wanaume na wanawake. Hivyo kuwafanya wasafiri hawa wafurahie safari yao. Ghorofa ya chini ya meli itabeba abiria wa daraja la pili na la tatu. Daraja la pili litakuwa na vyumba vya kisasa 25 vyenye uwezo wa kubeba jumla ya abiria 100, yaani kila chumba kitabeba abiria wanne. Ndani ya vyumba hivyo kutakuwa na vitanda vinne, double decker, kabati ya kuhifadhia nguo, meza ya kufanyia kazi na choo kilichopo ndani ya chumba. Aidha, sehemu hii pia itakuwa na jumla ya abiria 406 kwa daraja la tatu. Huduma nyingine zitakazopatikana katika eneo hili ni pamoja na